Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
She the thing the long all the sea could be. You as I know, and the I know. She the thing the long, she the sun I know she could be. It's the we can see I know, and the love together love, and it to be all my habandindindi. Ni wachache sana kwenye maisha unaojua nini maana ya mapenzi kuliko mapenzi kujua nini maana ya kupendwa. Kuna wanaopendana na kuna ninayekupenda. Kwenye mapenzi hakuna neno na kupenda, ila tunapendana. Herufi za lugha za kigeni zinasema I love you, I love you too. Lakini tujiulize, kwa sisi Wasakatonge watoto wa mjini tunasema mwanamke wa getikali akimpata muuni ndio mwenye lasha. Ule ni uongo. Kama hauna elimu hauna tu. Mapenzi hayahitaji kabila, isipokuwa mapenzi yanahitaji ujasiri na upendo. Na hii ni Panya Buku. Leo nitakupa hadithi fupi ambayo iliyofanyika siku tatu nyuma ilizopita. Palikuwepo kuna promo nyingi zikitambaa katika mitandao ya kijamii. Huyu anasema I love you, huyu wapenda nao, huyu kavaa nguo nyekundu. Lakini mimi leo ninakwambia ile siku ya Valentine Days ambao watu wengi duniani wanapeana zawadi na kupeana upendo, wengine ndo wanatongozana kisha ndo wanakwenda kuonana. Hii inaweza ikasababisha vitu vitatu: drugs, conclusion, partnership. Drugs, conclusion na partnership ni vitu ambavyo vinakwenda sawa. Drugs ni aina fulani ya ulevi wa mapenzi, maana unaweza ukapenda jicho ama kitono ama mdomo uliojaa kama pindo la jamvi, ama unaweza ukapenda drugs nyingine katika hali ya kupenda kidole kikiinuka kama mtoto wa Kizalamu ama aliyepaka kucha. Kama zamani ukipaka rangi lazima kidole ukiweka hivi, sio sasa hivi unapaka kucha kama unakuwa kwale. Mwanaume mwanamke unashindwa hata kukamata kijiko ukweni. Umeenda ukweni mwanamke unakaribishwa kwa mara ya kwanza, una mijiko mikucha imejaa hii, unashindwa kuchukua kijiko. Mwisho wako unakuta wakwe wanamuita mtoto wa kiume, huyu mwanamke ama devo? Mwanamke mbona haonekani? Kope zimesimama, hujulikani umetoka kulala au ndio umeamka. How? Na hii ni Panya Buku. Hivi ni wanaume wangapi walishawahi kujiuliza kwenye maisha yao kwamba nani alishawahi kupostiwa? Hata kwenye gazeti, mwanamke asubuhi kukutumia meseji tu, halo hani nani? Ukisikia halo, ukisema yes baby, na shida shilingi 20,000. Mwanaume unazima simu na kusema sasa hivi siko vizuri, angalie baadaye, maana yake mpaka hamisho ziende. Love haipo hivyo. Tulikwenda katika msimu wa mahaba ndi ndi ndi. Watu walijaa professionalism na mapenzi wakayalipia, na kila mtu, hakuna mtu aliyekwenda na mamake mzazi kwenye mapenzi hayo, isipokuwa watu walikwenda na wale wanaosema nakupenda na kupenda pia, I love you, I love you so much. Mapenzi ni uwanda upana ambao ulianza kwa wanyama wawili. Mmoja anaitwa twiga, ambaye twiga yeye ana mapenzi yake ni kama mbuzi. Twiga mapenzi yake ni kama mbuzi. Mwanamke anapojisaidia yeye hupeleka mdomo kisha na kukenua. Na hii ni Panya Buku. Lakini mapenzi hayo ukija kumwangalia njiwa, njiwa bwana mtu mzuri, anaingiza mkono kwenye kwapa, akitoa anampa mwenzie busu, denda lilianzia hapo. Leo huwezi kumpiga mtu busu alafu macho kama umeyatoa. Oh no, utakuwa unamharibu kisaikolojia, utakuwa unamtisha. Piga busu macho umeyafumba. Yayo ndio atakuwa mabusu. Na unafumbua macho madogo madogo, unaangalia huyu mtu jicho lake limebadilika, limekuja rangi ya maziwa. Maana kuna jicho la kukata roho, afu kuna jicho la, umeona, ili kwa ajili ya mahaba ndindindi, alafu hili Israeli huyu hapo Mike Bulatuka. Sasa hivi vitu lazima vi make sense. Alafu kuna wanja. Sasa tunapozungumzia wanawake kwenye mahaba ndindindi, tunazungumzia wanja. Wanja it is meaning ukiupaka wanja unakuwa kama gari la mkaa, ule wanja kukandika nje akitua hapo hapo, takataka za mjini hapo hapo, sijui nini hapo hapo, na mikopo yako tena mwanangu shetani kwisha kazi. Mikucha imekufumuka hata ukweni wanamuita mtoto wao. This is a girl or devil? Lazima utasikia mwanamke anatoka kijijini kwa sababu kule alikuwa anapaka mafuta ya nazi, alafu yule mtoto Nasibu alisemaga zingifuli zingifuli uzinga mahala ukakaa. Ule ukiufanya hivi mdomoni nzi hatui wala haukauki, mvua inyeshe itokavyo haidondoki, lakini kachukua ya mchina ipake afu vaa shati jeupe mvua ikutandike uone hapa. Utafikiri umekula tomato sauce za kijina. Sasa tukiachana hapo, tukija katika mahaba ndindindi, mahaba ambayo sasa hivi ameshika promo, wanawake wengi walikwenda. Mwanaume anampigia simu, oya, ushafika getini hapo? Ushafika getini? Njoo basi.
Yale yanakuwa sio nakupenda na kupenda pia. Yale yatakuwa nakupenda na kupenda. Lakini nini maana ya kupenda? Kuna wanaopenda alafu kuna wanaopendana. Sisi wanadamu wote tunapendana, sio tunakupenda. No, tunapendana. Ndio maana kwa lugha ya kigeni wanasema I love you, I love you too, kwamba na mimi nakupenda kama wewe. Lakini ukisema I love you, akakwambia I love you so much, huyo kuna kitu anakitaka, maana huyo hii so much manake kakitamani kitu, yani kupita kiasi. Alafu akisha kukipata na sifa zake. Lazima ujue nini maana ya hicho kitu. Tukiachana na hapo, tunakwenda katika masuala mengine. Hivi nyinyi wanawake mna matatizo gani? Mbona katika mapenzi mnashindwa kujituma, ambapo mpaka mwanaume anashindwa kufahamu? Na meseji zenu mbili tu, hani akisema yes, nina shida 20,000. Unanitoa kwenye mood. Unanitoa kwenye mood. Wanawake sasa hivi mmenifurahisha. Wanawake sasa hivi mnajitoa. Nimeona wanawake wanafanya biashara. Nimeona wanawake kwenye mapenzi sasa hivi mko vizuri. Hata kama utachukua guest 20,000, 30,000, wanawake mnajituma kwa hili, big up, mpo juu. Na nilichowapenda vile vile, mkipewa guest shilingi 3,000, mna mapenzi ya shilingi 3,000 kutokana na hela yake. Alafu kuna mapenzi ya 20,000 kutokana na hela yake na guest anayekupeleka. Huwezi kupelekwa guest shilingi 3,000 ukatoa mapenzi 100,000. Never. Hakuna kitu kicho. Na mapenzi sasa hivi mnasema mapenzi ni sleep. Yaani mapenzi kama jalala. Anywhere you need to put starching. No. Mapenzi is love competition. Le kopa yenyewe ilivyokaa imekaa kidigitali. I love you, I love you too. I love you so much, weka mkasi. Huyu kuna kitu anataka atasepa. Kwa hiyo wakwe wakimwita mtoto wao ndani kumwambia huyu devo kwa sababu ya mikucha. Angalia muda wa kukaa na huo. Angalia muda wa kula. Kwenye kijiko unashikaje kucha? Unaandikaje signature? Ikitokea dharura unajijeruhi kabla ya. Na sisi wanaume hizi model list tuangalie, tubadilishe tight. Ndio maana wanawake wanapaka mafuta makali afu mnalalamika. Kumbe alalamikii mafuta, unalalamikia boxer yako imechanganyika na yale mafuta. Kinachotoka hapo baba. Kinachotoka hapo. Hebu angalia huu mchanganyo: karanga, yai la kuchemsha, mahindi, chipsi, miogo, kachori, mmebanana kwenye gari la feri, changanya na harufu ya feri, afu umeshangilia, afu kataja jina la mtu mzima, Yusuf. Kama gari haijakwenda polisi itakuwa monchwari, watakufa watu 9. Wengine wana pressure ya harufu. Hii ni Panya Buku, mapenzi ndi ndi ndi. Na tukikosa pesa, mapenzi yatabaki ta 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 ta, maana yake pesa hakuna, ila ndi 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 yamejaa. Na hii ni Panya Buku. Mimi sina mengi ya kusema. Wa ubani nyongo mkalia hini lahaba na nyongo figo na mgongo kumkomi ya habibi la tana mkijana mtwana mpana mvivu wa kufahamu. Mahaba ndi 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 ni yetu sote, na tupendane. Wewe unipende nami nikupende, tutapata maana ya mahaba ndi ndi ndi. Asante Zuchu, eh? I love you baby. Thank you.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.